Na swali hili, ndugu zangu wapendwa, ni swali ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi sana katika ulimwengu wa imani. Watu wengi wamejenga dhana ya kwamba Yesu Kristo yeye alikuwa ni mtu wa imani ya Kiislamu. Wamejenga dhana hiyo, na kile ambacho hukitumia ili kuweza kuthibitisha hayo madai yao ni yale ama ni baadhi ya maandiko yanayopatikana katika Biblia. Maandiko kadhaa yanapatikana kwenye Biblia. Sasa mimi nitaomba nifafanue mambo mawili kati ya mengi wanayoyatumia, lakini yale mambo makubwa ya msingi. Na nishukuru kwa ajili ya msomaji. Jamani, msomaji wetu naye, jamani, msomaji wa mikutano hii ya kimataifa naye. Sasa nitaomba tuanzie kwanza hoja ya kwanza inayojengwa kwa wale wanaotoa madai ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Naomba utusomee 11:29 Mathayo. Maandiko yanasemaje?
Nami naisoma kwa jina la Yesu.
Twende 11:29.
11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu
Inasemaje? Ndiyo. Sasa andiko hilo Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu. Twende.
mjifunze kwangu,
Na anasema mjifunze kwangu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Twende. Anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo andiko hilo baadhi ya watu katika ulimwengu wa dini wanapolisoma ndipo wanazalisha hoja na madai ya kwamba huenda Yesu alikuwa ni Muislamu. Sasa madai haya wanayajenga kwa namna gani? Wanayajenga kwa kile wanachodai ya kwamba maandiko haya ya Biblia yanasema, Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa wanasema tendo la Yesu kutumia neno mnyenyekevu ama kujiita ya kuwa yeye ni mnyenyekevu wa moyo, kwa tafsiri nyingine ni sawa na kusema ya kuwa yeye ni mpole na Muislamu wa moyo, kwa kuwa wanasema neno unyenyekevu maana yake ni Islam ama ni Uislamu. Kwa hivyo ndio madai ambayo huwa yanatolewa. Sasa nitaomba hilo nijibu kwa haraka, maana ni moja kati ya maswali rahisi kidogo, isipokuwa inahitaji kuweza kuwa na taaluma ya kuyasoma hayo maandiko na kurudi katika matini za lugha. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu ya kwamba hiyo ndio hoja inayojengwa, lakini kwa haraka naomba nijibu kwa kusema ya kwamba wale wanaotoa madai hayo hawatendei haki msingi wa ukweli wa maandiko haya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu aliposema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, neno mnyenyekevu lililotumika hapo halina maana ya Uislamu, na hata Uislamu wenyewe, neno lenyewe Islam haina maana ya moja kwa moja ya unyenyekevu. Neno Islam, wale waliozama katika elimu wanafahamu neno Islam maana yake ni kujisalimisha, ni submission, kujisalimisha ndiyo maana ya Islam, lakini haina maana ya unyenyekevu. Na moja ya ushahidi ambao unaonyesha kwamba Islam sio unyenyekevu bali ni kujisalimisha, au inayoonyesha ya kwamba Uislamu sio unyenyekevu, ni maandiko ya msahafu wa Qur'ani yenyewe. Sasa naomba rafiki yangu msomaji, twende katika sura 23 aya ya kwanza ndani ya Qur'ani. Tutaisoma katika matini ya lugha, alafu tatoa tafsiri ya neno moja moja, alafu uone neno unyenyekevu katika hiyo aya limetumika neno gani katika lugha ya Kiarabu, alafu ndipo utaweza kujua ya kwamba je, unyenyekevu ni Uislamu ama sio Uislamu. Twende 23:1 Qur'an inasemaje?
23:1 Qur'ani inasema, hakika hakika wamefuzu Waislamu
Ndio. Inasemaje? Ndio. Aha. Sasa andiko linaanza kusema ya kwamba qad aflaha almu'minina, hakika wamefudhu Waislamu ama waumini. Twende.
ambao
Anasema alladhina, ambao, anasema alladhina hum fi salatihim, ambao katika swala zao.
katika sala zao
Twende.
huwa ni wanyenyekevu.
Inasema ghashiuna, huwa ni wanyenyekevu. Kwa hivyo neno unyenyekevu ambalo limetumika hapo ndani ya Qur'ani ni neno ghashiuna, alladhina hum fi salatihim, ambao katika sala zao ghashiuna, huwa ni wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno unyenyekevu lilotumika hapo ni ghashiuna, ghashu, ghashu.
Amina.
Kwa hiyo ghashu ndio unyenyekevu, lakini ingelikuwa unyenyekevu ni Islamu, Hiyo aya ingesema kad aflaha almu'minina, hakika wamefudhu waumini, alladhina hum fi salatihim muslimuna, ambao katika swala zao huwa ni wanyenyekevu, katika maana hiyo inayotolewa. Lakini haikusema alladhina hum fi salatihim muslimuna, imesema alladhina hum fi salatihim ghashiuna. Kwa hivyo neno ghashiu ndio lenye maana ya unyenyekevu, na wala neno Islam halina maana ya unyenyekevu. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona kwa mujibu wa maandiko haya ya Qur'ani yenyewe kwamba neno hilo neno unyenyekevu sio Islam. Kwa hiyo ni jambo la kwanza la msingi. Lakini jambo la pili la msingi katika kujibu hoja hii, ni vizuri pia kuweza kuangalia ya kwamba je, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia yenyewe, Yesu aliposema ya kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, neno unyenyekevu alilolitumia katika andiko hilo la kitabu cha Mathayo 11:29 ametumia neno gani katika lugha ya Kiarabu? Maana bahati nzuri tuko na Biblia za Kiarabu. Mimi Sheikh Omar ana Biblia zake za Kiarabu, mimi na ya kwangu hapa inaitwa Injili ya Neno Agano Jipya. Sasa kwenye hii Biblia ya Kiarabu maandiko naomba niinukuu, nikifungua hapa nitapoteza muda, naomba niinukuu tu hapa. Inasema pale Yesu alipojiita kuwa ni mnyenyekevu, anasema Yesu anasema ihmilu nirat, jitieni nira yangu. Unaweza ukatumia neno ihmilu nirat ama ukatumia atu nirat, jitieni nira yangu, na anasema na mjifunze kwangu. Alafu anasema lianna wadi'u mutawadhi'u, anasema kwa kuwa mimi ni mpole, lianna wadi'u, kwa kuwa mimi ni mpole wa mutawadhi'u walqalbi, na mnyenyekevu wa moyo. Neno mnyenyekevu ambalo Yesu amelitumia ni neno mutawadhi'u. Kwa hiyo mutawadhi'u ndio neno la Biblia ambalo limetumika kumaanisha unyenyekevu, wala hakusema ya kwamba kwa kuwa mimi ni mpole walislam alqalbi, na mnyenyekevu wa moyo kwa maana ya Islam, la hasha, bali amesema ya kwamba mimi ni mpole, lianna wadi'u, mimi ni mpole wa mutawadhi'ul qalbi, na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwenye Biblia ya Kiarabu halijatumika neno Islamu, na kwenye Qur'ani yenyewe inapowakilisha ama inapoainisha neno unyenyekevu haijatumia neno Islamu, kule imetumia neno ghashiuna, ghashiu, huku imetumia mutawadhi'u.
Amina.
Kwa hivyo haya ni maneno mawili, ni maneno ambayo yana utofauti kabisa na neno Islamu. Kwa hivyo kusema ya kwamba ati Yesu alikuwa ni Muislamu ni kwa sababu alisema kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo, alafu unatoa tafsiri ya kwamba mnyenyekevu ndio Muislamu. Tendo hilo ni kutotendea haki taaluma hata ya lugha yenyewe ya Kiarabu. Kwa hivyo hata taaluma yenyewe ya lugha inaenda kinyume na maelezo haya. Lakini kuna hoja ya msingi iko hapa. Haya basi, tuchukulie kwamba Yesu kama inavyodaiwa ni Muislamu, eti kwa sababu alijiita kuwa ni mnyenyekevu. Lakini hoja inakuja hapa kwamba je, ni kwa nini basi wale wanaojenga hoja hiyo, kwa nini wanang'ang'ania kwa Yesu peke yake? Maana aliyejiita mnyenyekevu katika Biblia si Yesu peke yake, wako watu wengi. Hebu tumuone mwingine ambaye Uislamu wala wale wanaohubiri huwa hawamnadi huyo kuwa ni Muislamu, ingawa naye amejiita kuwa ni mnyenyekevu kama Yesu alivyojiita. Sasa sikiliza hapo, Wakorintho wa pili 10:1. Tumwangalie mnyenyekevu mwingine hapo katika Biblia. Korinto wa pili 10:1. Ukimaliza hapo, baada ya ufafanuzi huo, nitaeleza sasa neno synagogue na lenyewe lina tafsiri gani. Hebu twende kwa haraka.
Nami naisoma kwa jina la Yesu, nayo inasema, basi
Soma twende. Inasemaje? Angalia, maandiko yanaanza kusema basi, twende tena.
mimi Paulo,
Nashukuru Mwenyezi Mungu maana huyo jamaa mwenyewe anajitaja jina. Anasema basi mimi Paulo, twende.
mwenyewe
Anasema mimi Paulo mwenyewe, twende.
nawasihi kwa upole
Anasema nawasihi kwa upole, twende, na utaratibu wa Kristo, twende.
na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu.
Mimi niliye mnyenyekevu. Hebu sema amina kwa Paulo. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hata Paulo naye anajiita kuwa anasema yeye ni mnyenyekevu, na Yesu naye anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa inakuwaje kule kwa Yesu anaposema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, watu wanashikilia bango wanasema kwa kusema hivyo Yesu anakuwa Muislamu. Haya, mbona huku kwa Paulo naye anasema mimi ni mnyenyekevu? Na kwa nini hatusikii mtu yeyote anasema ya kuwa Paulo naye alikuwa ni Muislamu? Kwa hiyo utagundua ya kwamba wale wanaotoa madai hayo hawatendei haki maandiko ya vitabu ambavyo vinaaminika katika ulimwengu wa dini. Kwa hivyo wanajenga dhana ambazo ndani yake hazina uchunguzi wa kutosha. Kwa hivyo hilo tumelimaliza. Kwa hiyo Yesu aliposema ni mnyenyekevu hakutumia neno Islam, bali ni unyenyekevu ambao una tofauti na neno Islam. Haya, swali la pili ambalo ni kibarua Sheikh Omar amenipatia hapa niweze kukifafanua. Swali la pili ambalo limeulizwa ni swali ambalo linahusiana na habari ya sinagogi, ya kwamba Yesu aliingia katika sinagogi, na neno hilo sinagogi hutafsiriwa kama msikiti wa Wayahudi. Je, hamuoni ya kwamba kwa msingi huo au kwa muktadha huo Yesu alikuwa ni Muislamu? Maana aliingia katika sinagogi na sinagogi ni msikiti. Sasa nitaomba nisomee hiyo andiko Luka 4:16. Neno ambalo
Nami naisoma kwa jina la Yesu, na inasema, akaenda Nazareti,
inasemaje? Twende sasa. Maandiko yanaanza kusema ya kuwa Yesu akaenda Nazareti. Twende
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
hapo alipolelewa. Twende. Anasema na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi,
Bwana Yesu akaingia katika sinagogi. Twende.
akaingia katika sinagogi
Anasema akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake,
kama ilivyokuwa desturi yake. Sasa inatosha tu msomaji wangu.
akasimama ili asome.
Sasa hapo kwenye midahalo Sheikh Omar anafurahi, anajua mambo yaliyopo kwenye mambo haya. Kwenye midahalo utasikia wakisoma hilo andiko, anaambia simama. Anasema Joni, andiko linasema Bwana Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Anaambia Joni, wewe umeona hilo andiko, Yesu aliingia kwa nini? Kwenye sinagogi. Wewe unajua maana ya sinagogi? Anasema mie sijui, maana mchungaji wangu hajanifundisha. Anaambia subiri tukufundishe. John Jongo, kuna msomaji anaitwa Jongo. Jongo, utasikia hapo Jongo.
Naam,
Bwana. Jongo anasema nipo. Alafu anasema haya Jongo, hebu pindua nyuma ya Biblia kwenye yale tafsiri ya maneno magumu. Tumsaidie huyu Mkristo aelewe. Haelewi maana ya sinagogi. Haya, hebu fungua nyuma ya Biblia. Inasema sinagogi ni kitu gani?
msikiti wa Wayahudi,
Haya, wanasema umeona sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Haya, mpe huyo Joni. Kwa mujibu wa Biblia yako yenyewe inasema ya kwamba sinagogi ni nini? Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Hiyo ya Wayahudi isikusumbue. Na ukisema msikiti wa Wayahudi ni sana kusema msikiti wa kwa Manyema, kwa Mtoro na vitu vingine, hamna shida. Kwa hivyo huo ni msikiti walikuwa wanasali Waislamu ambao ni Wayahudi. Haya, kwa hivyo Yesu aliingia katika nini? Katika sinagogi ambalo ni nini? Ni msikiti.
msikiti
Kwa hivyo Yesu atakuwa ni, kwa wanasema Yesu atakuwa ni Muislamu.
Muislamu.
Hivi ndivyo ambavyo hoja ya namna hiyo inajengwa. Sasa nitawaomba kwa muda huu mfupi mniazime masikio, nitafanya uchambuzi unaoenda kwenye taaluma za lugha na historia ili ujue ya kwamba sinagogi ni kitu gani. Sasa sikiliza kwa kifupi. Ili kuelewa kwamba sinagogi ni kitu gani, ni lazima kwanza kurudi katika historia ya kutafsiriwa kwa Biblia ya kwanza ya Kiswahili. Biblia ya kwanza ya Kiswahili. Unajua walioendesha harakati za kutafsiri Biblia ya kwanza ya Kiswahili ni wamishonari wa kwanza na wapelelezi wa kwanza, wanaitwa the first missionaries and explorers. Hawa wengine mnasoma katika historia mtawafahamu. Kuna mtu anaitwa Johann Rebmann na kuna mtu anaitwa Krapf. Hawa watu walitumwa na shirika la Ujerumani ambalo linaitwa CMC kuja kueneza Ukristo katika mataifa ya Afrika. Watu hawa wawili walipoanza safari ya kuja, wakaenda wakafikia kule Pemba, ndio walikuwa wanaishi. Ilikuwa ni ndani ya miaka 1840. Miaka hiyo kwenye kanisa la Wasabato ina historia, na kwa habari ya wamishonari hawa pia ina historia. Kwa hiyo miaka 1840, wakati huo bado hatuna Biblia ya lugha ya Kiswahili.
Kulikuwa kuna Biblia tu ya lugha ya Kiingereza na hususan toleo kubwa maarufu ilikuwa ni King James Version. Kwa hivyo hawa wakiwa na Biblia ya Kiingereza wakaenda kuishi kule Pemba, na ndipo mke wa Krapf anaitwa Rosina akafa kwa malaria kule Pemba. Alipofariki ndipo wakaona hili sio eneo zuri la kuishi. Kwa hivyo wakahamia Mombasa. Wale mnaosoma katika historia mtafahamu ya kwamba pale Mombasa ilijengwa Missionary Center pale Rabai Mombasa. Hiyo Missionary Center ilijengwa na hao wapelelezi wa kwanza Krapf pamoja na Rebmann pale Mombasa, na waliishi pale Mombasa. Sasa wakiwa wanaishi pale Mombasa na wakiwa na dhamira ya kueneza imani ya Ukristo kwa waongeaji wa lugha ya Kiswahili, ndipo hawa watu wawili wakaamua kuanzisha harakati za kutafsiri Biblia ya kwanza kutoka kwenye lugha ya Kiingereza na kuja katika lugha ya Kiswahili. Sasa wakajiuliza, sisi ni Wajerumani, tuwatumie kina nani watakaotusaidia kwenye tafsiri hiyo? Na ndipo wakampata mtu mmoja anaitwa Ali bin Muhidin. Huyu alikuwa kimsingi ni kama Mwarabu aliokuwa anaishi Mombasa na mwenye asili ya Uislamu, na pia alikuwa ni hakimu kadhi kwenye mifumo ya dini ya Uislamu, ndani ya mfumo wa dini ya Uislamu. Kwa hivyo alikuwa hakimu kadhi. Kwa hivyo huyu ndiye akamshirikisha kwenye kazi ya kutafsiri Biblia ya kwanza ambayo imetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza ikaletwa kwenye lugha ya Kiswahili. Sasa ndipo kitabu kinachoitwa God Speaks in Our Own Languages, Mungu anazungumza kwa lugha zetu wenyewe, kimeandikwa na profesa anaitwa Olo Osmos Mojola. Yeye anaelezea zaidi ya miaka 150 ya kutafsiriwa kwa Biblia, na kwenye kitabu chake ambacho huwa sipendi kutembea nacho sana kwa sababu ni potential na hauwezi ukipata sehemu nyingine. Kile kitabu kinasema wazi ya kwamba huyu kinaelezea historia ya kutafsiriwa kwa Biblia zote, Biblia ya Kisukuma, Biblia ya Kinyakyusa, Biblia mbalimbali, kinataja mwaka na ni mahali gani Biblia hiyo imetafsiriwa, ingawa unaweza kupata hizo taarifa pia kwenye mtandao, unaweza kuzipata. Na kwa hivyo ndipo huyu kitabu hicho kinasema ya kwamba mara baada ya kujikita kimakazi kule Mombasa, huyu Krapf akaanza kutafsiri Agano Jipya, yani kitabu cha Mwanzo katika lugha ya Kiswahili cha Kimvita. Na sasa naomba nisome maelezo machache yaliyoko hapa mbele. Na huyu Krapf na wenzake wakaanza kutafsiri wakisaidiwa na Ali bin Muhidin. Ndipo maelezo ya mbele hapa nitayanukuu na kuyatafsiri. Nasema his New Testament in Kimvita Swahili was completed but has never in fact been published. Ya kwamba Agano Jipya katika Kiswahili cha Kimvita lilikamilika lakini halikuzalishwa kuanza kutumika. Kwa nini? Ndipo mwaka 1964 anaandika mwandishi mwingine anaitwa Wipstaff, anasema write that it proved not to be usable because it was the Swahili of Arabs and not that of Africans. Anasema ilithibitishwa kwamba hicho kitabu ama hiyo Biblia, hiyo tafsiri isianze kutumika, maana ilikuwa na Kiswahili cha Waarabu na sio Kiswahili cha Waafrika Mashariki. Kwa hivyo wakaona kile Kiswahili kina mchanganyiko wa Kiarabu kingi. Ni kwa sababu ya kuhusishwa kwa Ali bin Muhidin. Licha ya kwamba hao wamishonari walikuwa makini kusimamia yale maneno yasiharibiwe, lakini kwenye mfumo wa lugha huyu Ali bin Muhidin aliwapendekezea kuandika maneno mengi ambayo ukiangalia sio ya Kiswahili haswa, yanaenda kwenye Kiarabu. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa Kiswahili na Kiarabu, Kiswahili na Kiarabu. Sasa ndipo baadaye umoja wa makanisa walipokaa wakasema, mbona hii tafsiri imejaa tu Kiarabu hivyo? Na lengo ilikuwa ni kutafsiri Biblia ya Kiingereza kuleta kwenye lugha ya Kiswahili, na tumeingiza kwenye lugha nyingine. Hebu tukae tupitie upya tafsiri na turahisishe haya maneno ya Kiarabu tuyalete kwenye lugha ya Kiswahili. Ndipo wakakaa wakatafsiri tena, na ndio ikapatikana Biblia ulionayo inaitwa Union Version ama toleo la Umoja wa Makanisa. Kwa hiyo likawa limepatikana. Lakini pamoja na hilo, hata hiyo Union Version nayo ndani yake bado ina maneno kadhaa ya Kiarabu, na baadhi ya watu wanayatumia vibaya, na kama wanavyotumia ili neno msikiti wa Wayahudi pia. Nataka nikuonyeshe historia kwa upana kidogo. Kwa hiyo wanaitumia vibaya hata ili neno, hata hayo maneno yaliyoko humu ndani. Kwa mfano, yako maneno, neno la kwanza Yuda 1:4, naomba utusomee pale msomaji wetu wa kimataifa. 1:4 Yuda inasemaje?
Nami naisoma kwa jina la Yesu nayosema, kwa maana Kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Inasemaje? Hiyo. Sasa hebu angalia, Biblia inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Twende.
watu walioandikiwa tangu zamani
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hiyo.
hukumu hii, makafiri.
Twende. Alafu Biblia inasema makafiri. Kwa hivyo utaona ndani ya Biblia imetajwa neno makafiri, neno ambalo mzizi wake ni lugha ya Kiarabu ambayo ni neno kafirun. Kwa hivyo makafiri wametajwa katika Biblia. Ni kwa nini? Kwa sababu alihusishwa yule mtafsiri Ali bin Muhyiddin. Kwa hiyo akaweka neno hilo. Lakini kuna neno mashehe inapatikana katika Samueli wa kwanza 5:8. Naomba hiyo ulisome kwa haraka. 5:8.
Samueli wa kwanza 5:8 naisoma kwa jina la Yesu, nayo inasema kuwa, inasema basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao
Inasemaje? Twende. Aha. Basi sasa maandiko ya Biblia yanasema basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao. Twende.
masheha wote
Anasema mashehe wote wa Wafilisti.
wa Wafilisti,
Twende. Alafu hao mashehe walipokuja
wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli?
wakasemaje? Tulifanye nini sanduku la Mungu wa Israeli? Kwa hivyo utaona kuna neno mashehe, na neno limetajwa mashehe, na ukienda kwenye Biblia ya Kiarabu inataja neno shehe, inasema faalusala ilaihim linnas, basi wakatuma kwao watu, fayadhhabuhum kulluhum ajma'ina shehe alfilisti, ili wawaendee jamaa zao za mashehe wa Kifilisti. Anasema andika ila ndipo akasema falimadha ahmaluna taabuti ilahi Israeli, tulifanye nini sanduku la Mungu wa Israeli? Kwa hiyo inasema fayadhhabuhum kulluhum ajma'ina sheikh al-Filisti, mashehe jamaa zao wa mashehe. Kwa hiyo ni sheikh al-Filisti, alafu ndani ya tafsiri nasema mashehe wa Kifilisti. Kwa hivyo ni neno la Kiarabu limewekwa humo ndani. Sasa baadhi ya watu wanatumia maneno hayo kudai ya kwamba ati pengine kitabu cha Biblia kinaongelea Uislamu. Hapana, hizo ni lugha. Kwa mfano neno shekhe humaanisha mzee. Lakini ukiona mtoto mdogo anaitwa shekhe ni kwa sababu ni mdogo, ila kichwani anafanya mambo yanatakiwa yafanywe na mtu mzima, ndio maana anaitwa shekhe. Lakini shekhe maana yake ni mzee, ndivyo tunavyoona. Sasa kwa muktadha huo ndio usema sasa tumeona ya kwamba kumbe basi kutokana na kuhusishwa kwa huyo mtafsiri, ndio maana ndani ya Biblia utakuta kuna baadhi ya maneno ya Kiarabu. Sasa ndio naomba usishangazwe pia kuona Biblia inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Neno hilo msikiti wa Wayahudi lilipowekwa, sasa limewekwa kwa muktadha gani? Limewekwa si kwa kutoa tafsiri maanifu. Tafsiri maanifu ni tafsiri inayotolewa kwa kurejea asili ya lile neno linalotafsiriwa. Hiyo ndio tafsiri maanifu. Lakini neno sinagogi limetafsiriwa kuwa ni msikiti wa Wayahudi kwa tafsiri shabihifu. Tafsiri shabihifu ni tafsiri inayotolewa kwa kuzingatia tu namna kile kinachotafsiriwa kinavyofanana na kingine, lakini vitu hivyo kwa asili havina mfanano. Kwa hiyo ndio wanatumia tafsiri shabihifu. Sasa waliposema sinagogi ni msikiti wa Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kwa asili neno sinagogi sio msikiti kwa asili. Na sasa utaniambia kwamba je, tunaweza kupata ushahidi gani ndani ya maandiko yenyewe unaotofautisha sinagogi na msikiti? Je, tunaweza kupata ushahidi? Jibu ndio, ushahidi uko bayana. Tunaomba leo niwasomee kidogo katika tafsiri ya Qur'an ya Kiingereza ambayo imetafsiriwa na mtu anaitwa Yusuf Ali, na niko nayo hapa jukwani. Uone namna anavyofafanua haya majengo na majina yake anavyoyaita. Sasa naomba ninukuu kama ilivyoandikwa na tutatoa tafsiri. Anasema, those who have been expelled from their homes unjustly, wale ambao wametolewa katika majumba yao pasipo haki, but only because they said, lakini ni kwa sababu tu walisema our Lord is Allah, Bwana wetu Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. For had it not been that Allah checks one by means of another, na kama isingelitokea kuwa Mwenyezi Mungu aliwafanya hao watu kumtumia kundi moja kuwalinda kundi jingine, anasema have been pulled down, basi yangalivunjwa. Kwa hiyo kuna jamii ya watu ambao walikuwa wanaabudu kwenye majengo mbalimbali ya ibada. Hawa watu walipotokea maadui wanaotaka kuvunja majengo yao, wakaungana kuyalinda yale majengo. Sasa ndiyo Qur'ani inasema kama wasingelisaidia Hao watu bila shaka yangalivunjwa. Ndio yanaanza kutajwa hayo majengo ambayo yangalivunjwa. Anasema have been pulled down, yangelivunja. Monasteries, neno monasteries hapa inamaanisha mahekalu. Alafu anasema churches, anamaanisha makanisa. Alafu anasema synagogues, masinagogi. Alafu anaweka neno and mosques, na misikiti. Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema, inatenganisha kati ya sinagogi na msikiti. Inasema synagogues and mosques, masinagogi na misikiti. Hata kama sinagogi ndio ingekuwa msikiti ule ule, kwa nini Qur'ani hapa iseme masinagogi alafu inaweka na misikiti? Na hiyo neno na inatenganisha haya majengo kwamba ni majengo tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hata kwa mujibu wa msahafu wa Qur'ani wenyewe bado unatenganisha majina ya haya majengo. Unatenganisha haya majina ya majengo. Na hata ukienda kwenye lugha utaona ya kwamba lugha na yenyewe inatenganisha majina ya haya majengo. Lugha yenyewe inatenganisha majina. Naomba nikusomee pengine katika majina ya haya majengo katika upande wa lugha. Katika upande wa lugha ya Kiarabu, jengo la mahekalu wanaita sawamiu. Sawamiu. Hebu na nyie basi mseme kidogo Kiarabu. Hebu sema sawamiu. Nasema sawamiwa. Aya, sema sawamiu. Kule mwisho unatakiwa uweke herufi inaitwa ain. Kwa hivyo sawamiu. Kwa hiyo sawamiu ndiyo mahekalu. Ama kwa hivyo sawamiu ni mahekalu. Makanisa wanaita kanisa inaitwa biau. Sema biau. Biau. Mbona kuna mtu anasema nyawa? Mjifunze lugha bana, hizi lugha tukufu hizi mjifunze. Kwa hiyo wabiaun, kwa hiyo wabiaun na makanisa. Alafu masinagogi, sinagogi inaitwa swalawat. Hebu sema swalawat. Inasema inaitwa swalawat. Alafu misikiti inaitwa ama msikiti unaitwa masjid, na ikiwa mingi inaitwa masajidu. Hebu sema masjid. Alafu sema masajidu. Kwa hivyo hiyo ni mingi. Kwa hivyo utaona ya kwamba haya majengo, jengo msikiti linaitwa masjid, sinagogi linaitwa swalawati. Ni majengo mawili tofauti, ni majengo ambayo hayana uwiano haya majengo, na hivyo usihusianishe masinagogi na misikiti. Ukifanya hivyo hautendei haki msingi wa maandiko. Lakini pamoja na hayo, nitaomba pia tumalize kwa kunukuu kidogo aya inayotumika. Aya inayotumika kujenga hoja ni Luka 4:16. Sasa bahati nzuri tuna Biblia za Kiarabu. Maana kwenye Luka 4:16 ndo inadaiwa ya kwamba Yesu alipoingia kwenye sinagogi ndo aliingia kwenye msikiti. Kwa hivyo nitaomba tunukuu katika Luka 4:16 katika Biblia ya Kiarabu. Alafu tuone je, limetajwa neno msikiti pale? Naomba msomaji wangu twende neno kwa neno. Inasemaje? Sura ya 4 aya ya 16 inasemaje?
Nami naisoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nayo inasema, akaenda Nazareti,
Inasemaje? Haya, kwa lugha ya Kiarabu nasema wajaa ila Nathirat, akaenda Nazareti. Twende.
hapo alipolelewa,
Anasema jaifu kana kad nashaa, mahali alipolelewa. Twende.
na siku ya Sabato
Anasema fi yaum sabt, na siku hiyo ya Sabato.
akaingia katika sinagogi.
Anasema wadakhala almajma, akaingia katika sinagogi. Neno lilotumika hapo kuwakilisha neno sinagogi inasema wadakhala almajma, imetumika neno majma. Kwa hiyo akaingia katika sinagogi, kwa maana ile kutaniko lililokuwa ndani ya ile jengo linaitwa majma. Kwa hivyo Yesu alipoingia kwenye sinagogi, Biblia haisemi ya kwamba wadakhala ila almasjid ama wadakhala fil masjid, inasema wadakhala almajma, akaingia katika sinagogi. Kwa hiyo sinagogi limetumia neno majma na sio neno masjid. Sasa wale wanaosema hii sinagogi hapa ndio msikiti kwa asili, ushahidi gani wa taaluma ya lugha wanaotumia kutoa madai haya? Kwa utagundua hapa ni swala la kuamua kujiongeza na kutulia chini, kuyachunguza haya mambo kabla haujakimbilia mbele. Unatakiwa uyachunguze kwanza kabla haujajenga msimamo wa aina yote. Na sasa nimalize kwa kusema ya kwamba pamoja na hayo yote tuliyoyaangalia, Bado kwa kuwa hoja mama inayodaiwa hapa ni kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Sasa nitaomba niwaache kwa kuambia ya kwamba kwa mujibu wa maandiko ya vitabu, maandiko yanaonyesha ya kwamba Uislamu unapoanzishwa Yesu alikuwa tayari alishaondoka mbinguni. Yesu alipaa mbinguni mwaka wa 31. Maana kanuni ya kuhesabu miaka, kuna miaka tunaita years before Christ, miaka kabla ya Kristo, na years after Christ, miaka baada ya Kristo. Miaka ya kabla ya Kristo ilikuwa inahesabiwa kutoka juu kuja chini, lakini miaka baada ya Kristo inahesabiwa imeanza moja, na ndo mpaka leo tuko mwaka 2000 na tunaelekea kumaliza mwaka 2022, tunaenda 2023. Hapa ni baada ya Yesu kuzaliwa. Na unajua Yesu ni mwanaume bwana, alipozaliwa tu na miaka ya dunia ikabadilika. Kwa hiyo ukitembea ndani ya miaka hii, wewe unamkiri Yesu kuwa ni Bwana. Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo miaka ikaanza kubadilika, na ndipo leo tuko mwaka 2022, wala miaka imebadilika. Na sasa Yesu alipaa mbinguni kule wakati miaka ndio inachomoza, mwaka wa 31 kuja hii miaka yetu, Yesu shap akaenda zake mbinguni. Kwa hiyo alipoenda mbinguni, Uislamu unaanza lini sasa? Yesu alipokuwa ameenda mbinguni, hesabu mwaka wa 31 kaondoka, 32, 100, 200, 300, 400, 570, ndipo anazaliwa Mtume Muhammad anayeaminiwa na rafiki zetu Waislamu. Alipozaliwa Muhammad hakuanzisha Uislamu muda huo huo, na ndipo baadaye akaenda kwenye mapango yanaitwa Jabal Hira, aliposhikwa mbavu mara tatu na kiumbe, na ndipo akamwambia ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Na ndipo baada hapo akakalilishwa sura ambazo zinaaminiwa kuwa ndio sura ya kwanza ya Qur'an na imani ya Uislamu. Kwa hivyo akaondoka, na baada ya kuondoka akaanza kutangaza dini ya Uislamu. Na mwaka wa 622 baada ya Kristo ndipo kalenda rasmi ya Uislamu inaanza. Inaanzia kipindi cha Hijiria, Muhammad akitoka mji wa Makka na kwenda katika mji wa Madina, ndipo kalenda ya Uislamu ikaanza. Na hata ukienda ukiwafuatilia Waislamu kwa miaka ya Kiislamu leo wako mwaka 1400 na hawajafika mwaka 2000. Wanahesabu kutokea katika mfumo wa Kiislamu wanahesabu kutokea pale Uislamu ulipoanzishwa. Ndivyo ambavyo historia ilivyo. Na bahati nzuri Qur'ani yenyewe inakubali. Aya moja sura ya 12 aya 20. Soma pale afu nenda kwenye ufafanuzi. Kimbia spidi sana, naona muda ni kama ushaisha. Inasemaje? Aha, 12:20 inasemaje? Sura ya 12 msomaji, aya 20, alafu utaenda kwenye sherehe ya hiyo aya. Inasemaje? Twende.
12:20 Qur'ani naisoma nayo inasema kuwa, inasema
Twende kwa haraka rafiki yangu. Inasemaje? Twende 12:20. Twende.
na wakamuuza kwa thamani,
Na wakamuuza kwa thamani. Twende.
na wakamuuza kwa thamani pungufu,
Na wakamuuza kwa thamani pungufu. Twende.
kwa pesa kidogo tu hivi za kuhesabika, na hawakuwa na haja naye
Kwa pesa kidogo tu hivi. Twende. Tena za kuhesabika. Twende. Huyo anayesema hapa ni Yusufu. Twende.
ya kumweka, wakiogopa wasitokee jamaa zake.
Ndiyo. Kuja kumtafuta huko, inatosha.
Inasema
Haya, utaenda pale, angalia sasa kwenye sherehe pale. Sasa hicho ni kisa cha Yusufu alipokuwa anataka kuuzwa na ndugu zake, na ndiyo maandiko haya yanasema wakamuuza kwa fedha kidogo tu za kuhesabika, hawakuwa na haja naye ya kumweka ili wasije wakatokea jamaa zake kuja kumtafuta. Sasa wakati wa zama za Yusufu alipokuwa anauzwa, ndipo Qur'ani yenyewe inasema, je, wakati huo Uislamu ulikuwepo zama za Yusufu? Sasa soma ufafanuzi unasemaje? Twende.
kuwa unaona kuuza
Twende. Anasema unaona kuuzana. Twende.
kulikuwako zaidi miaka 400
Zaidi ya miaka 4000. Twende.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Kabla ya, unaona kuuzana kulikokuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Twende.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Aliyokuja nayo Nabii Muhammad, ndivyo Qur'an inavyosema. Kwa hivyo Uislamu alikuja nao Muhammad. Na yako maandiko mengi mengine mtaenda kujisomea. 6:14 Muhammad anasema nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Kitabu cha maisha ya Muhammad ukurasa wa 11 kinasema Muislamu wa pili kwa katika waumi ni mke wa Muhammad anaitwa Bibi Hadija, ndo alisilimu akiwa Muislamu wa pili duniani. Ndivyo kitabu kinavyosema. Muda utoshi kusoma, lakini kwa kifupi ndivyo kinavyosema. Kwa hivyo utaona ya kwamba Yesu kuhusianishwa na imani ya Uislamu ni kutotendea haki msingi wa maandiko ya vitabu ambao sisi wenyewe tunakiri kuviamini. Na mwisho nimalizie kwa kusema, ili uwe Muislamu kuna sifa, na sifa zake ni kuwa Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Bunya al-Islamu ala amsa, Uislamu umejengwa katika nguzo tano, na hizo nguzo tano lazima uzitimize, ndipo unapata hiyo hadhi ya kuwa Muislamu. Nguzo ya kwanza ni shahadat, lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lazima useme nashuhudia kuwa hapana mola isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Sasa swali, kama Yesu ni Muislamu, ni mahali gani Yesu alitoa hiyo shahada kwa mujibu wa vitabu? Lakini kuna nguzo ya amsa salat, kuswali sala tano ambazo Waislamu wanaswali adhuhur, maghrib na hizo swala nyingine, Aisha na nyingine. Je, ni mahali gani ili Yesu au Muislamu alitekeleza mfumo huo wa swala kama ambavyo wanatekeleza Waislamu wa zama za leo? Lakini saumu shahr Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan, je, ni mahali gani Yesu alifunga katika mfumo ambao Waislamu wanafunga leo? Ni lazima ndugu zetu wanapotaka kufunga wanaangalia mwezi, na baada ya hapo wanafunga siku 29 au 30. Lakini Yesu alifunga siku 40, ingawa hakuweka kanuni kwamba watu wote wafunge siku 40. Unafunga kulingana na mzigo wa tatizo ulilonao. Ndiyo falsafa ya Biblia ya kufunga kama tunavyoona, maana mitume walifunga wengine siku 14, 16, na kwa hiyo ilikuwa kuna mchanganyiko huo. Wengine walipigiwa mbiu ya kufunga, taifa la Israeli lilipokuwa linakusudia kuvamiwa, mbiu ikapigwa. Kwa hivyo funga ilikuwa inafanywa kulingana na mzigo uliopo mbele. Kwa hiyo na Yesu alipofunga ni tofauti na vile ambavyo Uislamu pia unafunga. Lakini pia kuna nguzo nyingine, itau zakati, nguzo ya nne, kutoa zaka. Uislamu unafundisha kutoa 2.5% ya mapato ya muumini, na mapato hayo unawapa maskini moja kwa moja. Lakini ni kinyume na Biblia, msingi ambao ndio anaenda nao aliuendeleza Bwana Yesu. Biblia yenyewe inataka muumini atoe 10% ya kipato alicho nacho. Kwa hiyo utaona hapo, hata hivyo bado kuna utofauti mkubwa wa kuhusianisha Yesu na imani ya rafiki zetu Waislamu. Lakini mwisho ni hijati ila Baitullah, kwenda kuhiji katika mji wa Maka. Ili Yesu aweze kuwa ni Muislamu, ni mahali gani alienda kuhiji? Sasa hapa kuna siku moja nikiwa na Sheikh Omar, kuna rafiki yetu mmoja alituchekesha kidogo, akasema wewe Yesu hakwenda kuhiji maana alikuwa hana hela. Ndio alivyosema, maana kule lazima uwe na hela. Tukaambia una ushahidi gani kwamba Yesu alikuwa hana hela? Wasema Yesu alikuwa maskini. Wakatupatia andiko moja kwenye Biblia, sina muda huo. Linasema hilo andiko linasema ya kwamba Yesu anasema ndege wana viota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adam hana mahali hata pa kuweka kichwa chake. Akasema si muona jamaa hata mahali pa kulala hana, ataweza kwenda Maka kuijui? Ndivyo alivyodai. Lakini baadaye na sisi Sheikh Omar akasema huyu tumtafutie andiko Luka 9:58, sio ndio yenyewe 9:58 Luka ndio andiko ambalo tulilisoma. Hebu soma hapo.
9:58.
Mimi kwanza nilipouliza hilo swali nikajua hapa tushaumia. Sheikh Omar akasema bwana, kuna andiko moja nalikumbuka, hebu tumshughulikie huyu jamaa apate majibu. Haya, 9 inasemaje? 58.
9:58 naisoma kwa jina la Yesu, nayosema,
Kama sio wenyewe tutawapa kazi waitafute hao wenyewe. Twende, inasemaje?
Yesu akamwambia, mbweha wana pango.
Sasa Yesu akamwambia, hiyo ndio aya inasema, Yesu anamwambia mbweha wana mapango na ndege wana viota. Haya, hebu nenda 7:27 Mathayo 7:27. Kama sio yenyewe nitawapa kazi ya kwenda kuitafuta, ila nitawaambia ni aya inasemaje kwenye Biblia ipo.
7:27 Mathayo.
7:27 inasema,
Nami naisoma kwa jina Yesu, nayo inasema, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka.
twende. Aha. Aha. Ndio. Sawa. Sawa. Haya, Ustadhi Omari atawapatia, maana sikalitoa mwenyewe andiko lake hilo. Sasa kwenye hilo andiko ambalo Biblia inasema ya kwamba Petro alikuwa na Bwana Yesu, na wakiwa wanatembea wakaja askari, wakaja watoza ushuru, wakamwambia Bwana Yesu ya kwamba tunahitaji mlipe kodi. Sasa waliposema nahitaji mlipe kodi, ndipo Yesu akamtuma Petro akamwambia nenda ukavue samaki.
Ndipo Petro akaenda akavua samaki. Yule samaki alipomleta kwa Bwana Yesu, Yesu akamwambia mfungue kinywa. Akamfungua kinywa chake. Petro akakuta ndani ya mdomo wa samaki kulikuwa na fedha ya kulipa kodi. Ndipo akatoa ile fedha akamwambia Petro, nenda kalipe kodi ya kwangu pamoja na kodi yako mwenyewe. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, Biblia inaonyesha ya kuwa Yesu alikuwa ni tajiri na alikuwa ana akaunti mpaka kwenye midomo ya samaki. Yaani NBC ya Yesu anamtuma Petro, alafu nani ATM kadi ndo ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaambia hebu nenda kwenye benki yangu pale ya bahari ya Hindi kanivulie. Kwa hivyo Yesu angelikuwa na sababu ya kwenda huko, angeenda kwa sababu alikuwa na uwezo na yeye ni mmiliki wa kila kitu. Na aliposema ndege wana mapango, ndege wana viota na mbweha wana mapango, alikuwa anamaanisha mbweha ni wale watu wakubwa waliokuwa wanafanya dhulma na kuwafilisi watu wengine na kujilimbikizia mali wenyewe, ni wafalme wale wakubwa. Ndio maana kuna mahali Yesu alimfuata akamwambia, Yesu, mfalme anakuita. Yesu akawatuma wale watu akasema, nendeni mkamwambie mbweha huyo. Yesu aliwahi kutoa hilo tamko kwenye Biblia. Kwa alimwita yule mfalme kuwa ni mbweha. Kwa aliposema ya kuwa mbweha wana mapango, ina maana hawa wafalme wanajenga magorofa makubwa. Na anaposema mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa, Yesu anamwakilisha maskini anayenyonywa na hao watawala, kwamba wakati wengine wana hali ngumu, nyinyi mnawadhulumu watu na mnalimbikiza mali. Maana Yesu alikuja kuchukua sehemu ya ukombozi wa maisha ya mwanadamu, kwa alijiweka mahali petu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu wapendwa, naomba niwaambie kibarua ambacho Sheikh Omar amenituma kukifanya hapa, ili kwa lile swali ambalo amepatiwa, maana muda wake ni mdogo, na akasema walau muda huu nimpatie Mapima aniwakilishe kutoa ufafanuzi huu ambao hata yeye ingekuwa muda unamruhusu angeweza kuuwasilisha. Kwa hivyo naomba tu niwaambie ya kwamba ukweli ndio huo, na swali ambalo wamelileta wale watu waleta swali hilo, naomba niwaambie hayo ndiyo majibu. Na kama ulikuwa unazuiliwa kumwamini Yesu kwa kuambiwa ya kwamba ati Yesu alikuwa ni Muislamu ama Yesu alikuwa ni dini fulani, na ndio maana unashindwa kumwamini Yesu, leo majibu ya kitandawili hicho yametolewa. Ustadhi Omari anapokuja, mwinjilisti Yohana Omari anapokuja kwa mada na hotuba ya pekee, na anapotoa wito, jitoe mwamini Yesu.
Amina.
Jitoe mwamini Yesu. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa fursa hii uliyotupatia na fursa hii ambayo mtumishi wako amenielekeza kuja hapa kutoa ufafanuzi wa swali hili ambalo ni miongoni mwa maswali yaliyoulizwa, na akaona ya kwamba asimalize mkutano huu eti kwa sababu tu ya kibano cha muda na ratiba zake nyingi za masomo aliyoyapangilia, na akaona fursa hii aweze kunialika niweze kufafanua hoja hii, dhamira alionao ya kwamba mtu fulani hapa aliyekuwa na utata aweze kupata ufafanuzi. Dhamira hiyo ikatimie kwa Roho wako Mtakatifu kuwafundisha waja wako ambao huenda walikuwa na utata, walidanganywa na baadhi ya watu fulani, wakashindwa kuelewa ukweli, macho yao yakafunguliwe na ufahamu wao ukafunguliwe, waweze kuamini ukweli tuliouainisha. Mtumishi wako anakuja kwa hotuba ya pekee sana katika mchana wa leo. Maneno haya atakayokuja kuyasema hapa Ustadh Omar, mwinjilisti Omar, yakazae matunda mengine kama ambavyo umemtumia kwa namna ya kushangaza katika viwanja hivi, akipambanua, akiainisha mada mbalimbali, na katika hotuba ya mchana wa leo isipite bure, Mwenyezi Mungu, mtu fulani akashikwe na ukweli wako. Waimbaji ukawabariki, wazee wa kanisa ukawabariki, washiriki wote ukawabariki, na mkutano huu ukabarikiwe, na wale waliojitoa wanaokwenda kubatizwa wakabarikiwe pia, na kila programu itakayofanyika leo itendeke kwa utukufu wa jina lako. Tukushangilie, maana tumekuona kwa macho ukitenda katika viwanja hivi. Asante kwa kuwa ni mwema na utaendelea kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Masihi tumeomba, amen.